Uko fresh, uko poa. Mimi naitwa Lati LAWTO, inakukaribisha kuitazama na kuisikiliza 5 Trending ya Bongo 5. Ni kama siku moja hivi imepita toka msanii wa muziki Harmonize aposti katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram picha akiwa na swaiba wake aka pacha wake Diamond Platnumz, na akiwa amevalia mavazi fulani hivi kama wanaelekea kwenye kikao. Harmonize amevaa kama suti ya kaunda suti hivi ya dark blue, lakini pia Diamond Platnumz amevaa suti nyeusi ndani akiwa na shati jeupe. Yes. Harmonize katika picha hizo alizoziposti akaandika kwamba business day, I mean siku ambayo wanaenda kufanya biashara zao. Lakini mwanadada Wema Sepetu naye hakukaa mbali na kijana huyo kutokea WCB akacomment, mmetokelezea wapendwa wangu. Lakini pia Harmonize akarudisha jibu kwa Wema, na ndio maana story kubwa tunakuletea leo hapa ufahamu Harmonize amemuitaje Wema katika posti hiyo. Harmonize akacomment ama akareply ile posti ya Wema na kuandika ati Wema, Mungu akubariki shemu wake, uwe na Ramadhani karimu. Wema naye akamjibu Harmonize, nikirudi tu na kualika kufuturu, maana Ramadhani haitoweza kupita bila kuonja mkono wangu, nadhani habari zangu unazo. Wema kaandika hivyo bwana. Harmonize naye akuwa mbali akaamua kurudisha kwa shemu wake kwa mujibu wa posti ya hapo awali alivyo reply. Harmonize kaandika hivi, inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika hili jambo litakalompendeza Mwenyezi Mungu. What? Ni jambo gani linalompendeza Mwenyezi Mungu na amjalie Wema wepesi? Ama Wema ndo yule mwanamke ambaye Diamond Platnumz amesema anataka kumuoa mwaka 2018? Wakati huo Rayvanny naye ametangaza kwamba anataka kuoa, amuoe mpenzi wake Fahyma. Kwa hiyo WCB kutakuwa na ndoa mbili kwa mwaka huu ama imekaeje kaeje shemu wake? Hii ni 5 Trend Bongo5, tudondoshe comment yako kuhusiana na posti hiyo ya Wema kumuita Harmonize. Wamependeza, lakini Harmonize kumuita Wema shemu wake. Tumezoea Esma akimuita Wema wifi yake, wifi au wishi. Na ushemeji je? Na wawishi.